Karibu Dudumizi. Katika video hii tutaangalia ni jinsi gani utakavyoweza kuset up email yako katika Gmail. Watu wengi sana wanaotumia website za email za Dudumizi wamekuwa wakiwa hawapendelei sana kutumia webmail. Wengi walikuwa wakisema kwamba webmail ina muonekano ambao sio mzuri na vitu kama hivyo, na ukiangalia vile vile kwamba watu wengi hawapendi kuwa na email tofauti tofauti sana, wanataka kuwa na email zote sehemu moja. Sasa ili uweze kufikia hivyo, una njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukafanya ukawa unazi forward email, zile email zote zinazokuja huku ziwe zinatumwa moja kwa moja zinakwenda katika email yako nyingine. Lakini sasa swali linakuja, je, endapo unataka kujibu utajibu vipi? Je, utajibu kwa kutumia Gmail yako? Hapana, unataka kujibu kwa kutumia professional email yako. Kwa hiyo basi mafundisho haya tutakuelekeza ni jinsi gani utakavyoweza kuiunganisha Gmail pamoja na email yako ya webmail, na utakapokuwa unapokea email zote kupitia katika Gmail yako, na hata unapotuma utatuma kupitia Gmail yako, ila mtu wa mwisho atapokea kama umetuma kwa kupitia huku. Hivyo twende kazi. Hatua ya kwanza utakiwa kwamba tayari uwe na email ushaitengeneza email yako. Kwa kama hapa sisi tutatumia info@dohosting.co.tz, na vile vile kwamba uwe na email ya Gmail ambayo tunayo hapa, ni dudumiztz@gmail. Tutakachofanya tutatumia hii dudumiztz@gmail ndio itakayokuwa inatuma, tutakuwa tuna login huu. Hiyo pia tunatuma, tutakuwa tunachagua. Tutaona jinsi hatua inavyofanyika. Hatua ya kwanza tunataka tu tuna uwezo wa kupokea hizi email hapa. Kwa utaenda moja moja, tutaenda katika setting, na baada ya kwenda katika setting, hatua inayofuatia sasa ambapo unatakiwa sasa uje katika nani yako, utakuja katika account and import, na utakuja hapa check mail from other account, na utabonyeza add email account. Ita pop up hii screen. Ikisha pop up hii screen, utaingiza ile email yako ambayo sisi tunataka ni info@dohosting.co.tz, na nitabonyeza next. Nikishabonyeza next, itategemea sasa na muda, itaingia import email from other email using pop. Utachagua hii hapa na kubonyeza next. Hapa sasa utaingiza email yako yote. Kumbuka username inatakiwa uingize email nzima, usiingize tu username ukaingiza jina lako. Ingiza email nzima ambayo unataka ndio itakuwa inakuwa imported. Hapa utaingiza password. Password utaingiza password yako yote, kwa hiyo itategemeana na wewe mwenyewe unaotaka. Na tukienda katika na sehemu ya mwisho ni hii sehemu ya pop server, na kushauri ingiza IP address yetu ambayo tunayo hii hapa. Sasa baada ya hapa utachagua hii, unaweza ukaiacha. Utachagua leave copy or retrieve message, leave copy of retrieve hii ichague always use secure connection, so lazima label incoming, yes, ichague hapa ili email zote zinazokuja uweze kuzijua, hii inatoka Do Hosting, hii inatoka wapi ya. Baada ya hapo utabonyeza add account, na kama details zote za hapo ulizoingiza ni za kweli utakuwa umemaliza. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza, lakini kabla hujamaliza okay, anakwambia kwamba you can now retrieve email from account you like to be able to send email from yapo. Sasa hivi una uwezo kwenda kuuliza, je, unataka kutuma? Unasema yes, ndio ninataka vile vile kuwa na uwezo wa kutuma email kwa kupitia hii account hapa. Itakwambia okay, jina lako, unataka kipindi unatuma itokee jina gani? Itakupa hapa na nili yes, utabonyeza next step. Baada ya kubonyeza next step, hapo utaingiza kama kawaida SMTP server. Tutaingiza hii hapa. Kumbuka hapa unatakiwa uandike 587. Username utaingiza yote ni info@dohosting.co.tz. SMTP ni Simple Mail Transfer Protocol ndio inayotumika kutuma. Tumeona ile ya mwanzo tulikuwa tunapokea, sasa hivi tuna set up sasa, tuwe tuna uwezo wa kutuma kwa kutumia Gmail. Baada hapo utabonyeza add account, na kama kila kitu kimeenda okay, itakwambia congratulations, umemaliza. Tunatakiwa sasa Email itakuwa imetumwa, sababu ili uweze kutuma lazima ufanye hii confirmation. Kwa hii confirmation itatumwa katika email yetu hii. Tuje huku tu reload ili tuangalie kama email tayari imefika kutoka ile Google. Inachukua muda kidogo. Sasa subiri tu pause, tukirudi tutakuwa kwamba email yetu imeshaingia hapa na tutaendelea. Ya, tayari email yetu imefika na tunaendelea. Kwa hiyo utabonyeza ile email ambayo imetumiwa Gmail. Kwa moja kwa moja utasoma inakwambia if like to request hapo cannot send message or okay. Confirmation code nimeiona somewhere. Confirmation code yetu ni hapa. Kwa utakuja hapa tutaingiza hii confirmation code na kubonyeza verify, na baada ya hapo hii account ishakuwa verified na hii setting utakuwa kila kitu hapa kimekamilika. Kwa hiyo kwamba hiyo ndio njia rahisi sana ya kuseti kwamba zile za kutuma na vile vile zile za kupokea. Sasa baada ya hapa pana vitu vichache ambavyo unatakiwa wewe uwe makini navyo ambavyo unatakiwa uviseti. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukiseti kwamba unaweza ukaiseti ipi ambayo iwe default kipindi unatuma. Naweza nikaamua ni set hii default au vitu kama hivyo. Sasa turudi katika Gmail huku inaonekanaje? Huku katika Gmail sasa hivi email zako zote ambazo zinatoka katika info utazikuta hapa. Kwa hiyo moja moja ukija usimuona zile email zote zimekuwa imported na tayari zipo hapa, hizi zilizotumwa katika hii info do hosting. Kwa hiyo sasa hivi mtu yote akikutumia email, hebu nijaribu kujitumia email, niangalie kama zitafika, niangalie kama zitafika, nitume katika info@dohosting.co.tz. Hapa nijaribu majaribio, just majaribio ili tuangalie info.dohosting.co.tz. Nione kama email itafika vizuri. Baada ya hapo nilikuwa natafuta hii ya send. Email tayari imetumwa na hii confirmation zimeingia mbili mbili. Nikija huku sasa katika nani yangu nataka nione vile vile kwamba unaweza uka refresh hapa kama kawaida, kama ilivyokuwa mwanzoni, itatumia muda, ila muda si mrefu ile email itaweza kuingia huku tayari. Umeona hii majaribio fa nini, majaribio imeingia. Kwa email zako zote sasa hivi utakuwa una uwezo wa kuzipata kupitia hapa katika Gmail yako. Sasa tuangalie jinsi ya kutuma. Unapotuma email sasa hivi unaruhusiwa sasa kuchagua, je, email yule mpokeaji ataipata kama vipi? Kwa mfano sasa nataka aipate kama hii, mimi nitachagua aipate kama do hosting, nitachagua hapa labda nitume kwenda kwa mnyoni@dudumizi.com. Ninajaribu tu, na akienda moja kwa moja, hii ni kwa ajili ya majaribio. Nimetuma kutokea katika Gmail yangu, ila nimeiambia kwamba iwe natuma from wapi? From hapa do hosting. Nikitaka kutuma kama tuka Gmail Dudumizi, basi nitachagua hapa. Kwa hapa hii ndio nakutofautishia. Na moja kwa moja nina uwezo wa kuchagua send. Tutakuja kuangalia katika Dudumizi kama imepokelewa. Vile vile kwamba una uwezo wa kwenda na ukatengeneza ile signature yule mtu anayepokea, ili pale chini una uwezo wewe wa kuweka text yako mwenyewe. Kwa mfano kama mimi nitakuja hapa. Hii sehemu inaitwa signature. Unakuja katika setting moja kwa moja account, unakuja hapa utabonyeza setting, setting itakuleta, uta scroll chini, utakuja hii sehemu ya signature, na hii signature utaichagua signature hiyo ni kwa email ipi. Nataka hii ni signature kwa ajili ya do hosting. Kwa nienda nikaandika hapa nikaandika labda title yangu supporting team, support team manager, Dudumizi Technologies Ltd, nikaandika address yetu.
Whatever mwenyewe utakotaka kuandika andika na vitu vyako vingine vingi ambavyo utaandika. Then unaweza ukachagua kule kale kamstari kabla signature na kuja moja kwa moja nikaja nika save changes kwa email yangu yote inayotuma moja kwa moja itakuwa ina hii signature. Au kama hutaki signature unaweza ukachagua hapa, au kama hii unataka kwa hii signature iwe attach kwa email gani, yote inakuja unachagua hapa. Kwa hiyo basi ni matumaini yangu kwamba video hii itakuwa na msaada mkubwa sana kwako na kuondoa zile nimesahau password, nimesahau kitu gani, sijui hii haitumi, haifanyi nini. Hii ukiset up mara moja utaendelea kutumia muda wako wote mpaka pale tu ambapo labda ukienda kubadilisha password katika hii webmail huku utatakiwa vile vile uje kubadilisha password katika hii account and import hapa kama tulivyofanya mwanzo kwa kuja hapa na uka edit info. Ni matumaini yangu kwamba video hii itakuwa na msaada mzuri sana kwako and thank you for viewing.